Halo, karibuni tena katika chaneli yangu ya Cooking with Tina, na leo napenda kuwaonyesha jinsi ya kutengeneza biriani ya nyama. Na katika kutengeneza biriani yetu tutakuwa tunahitaji vitu vifuatavyo. Hapa nimeshaandaa, nina vitunguu vyangu vya kutosha. Pia nina majani ya mint, nyanya 5 kubwa, tangawizi nimesaga, kitunguu saumu, nyanya ya kopo au tomato paste, hii giligilani nimekata ndogo ndogo, na mtindi kama kikombe kimoja, lakini nitatumia yote, nitatumia kama robo tatu ya kikombe. Hapa nina limao na pilipili. Na nyama yetu tayari nimeshakata vipande vipande. Kwa hiyo hapa nitakwenda kuanza kuweka viungo katika nyama, na itatakiwa niache kwa muda ikae kwenye viungo kama masaa 3 hadi 4, then itakuwa tayari kupika. Hapa nina mchele wangu wa basmati ambao nitakwenda kuutumia. Sio lazima ukatumia basmati, mimi hata wakati mwingine huwa natumia mchele wa kawaida. Haya, hapa kwenda kuanza kuweka viungo katika nyama yangu. Hapa naweka nusu yake, sijaweka yote. Kitunguu saumu pia naweka kama nusu hii hapa nilikuwa nimeandaa. Kisha naweka tomato paste. Taweka na mtindi. Mtindi au unaweza ukatumia yogurt pia. Kama hauna yogurt utatumia hata mtindi wa kawaida. Utakwenda kuweka juisi ya limao. Pilipili unaweza ukakata ndogo ndogo, ukakata kubwa hivi, haina tatizo. Na kama utaona inakuwa kali, hapa nimeweka kama pilipili mbili ndogo. Majani yangu ya minti nitakwenda kuweka kidogo, na mengine atabaki kwa ajili ya baadaye. Na giligilani pia naweka nusu, nabakisha nyingine, nitatumia wakati mwingine chakula kikiwa tayari. Nakwenda kuweka chumvi kiasi kutokana na utakavyopenda mwenyewe.
All the stars.
Hapa nakwenda kuweka viungo vyetu, natumia viungo vya pilau vya kawaida. Hapa nakwenda kuiweka kama masaa 3 hadi 4, alafu tutaendelea. Tayari mafuta yetu yameshapata moto, kwa hiyo tunakwenda kuendelea kukaanga kitunguu chetu. Haya, hapa na tumerudi tena, vitunguu vyetu Vilikuwa jikoni lakini sasa viko tayari. Nimegawa vitunguu vyangu mara mbili. Hivi hapa nitakwenda kuweka kwenye nyama. Nyama ambayo tulikuwa tumesha marinate. Tuweka viungo vyote humu. Kwa hiyo hapa ni tayari kubandika jikoni. Nitaweka vitunguu na mafuta kidogo. Hapa ni tayari, nimeshaweka chumvi, kila kitu. Inakwenda jikoni. Vitunguu hivi nilivyovibakiza ni kwa ajili ya kuweka kwenye biriani yetu baadaye ikiwa tayari. Na hapa nina viungo vizima, nina mdalasini, nina iliki na karafuu. Na kama mnavyoona mchele wangu uko tayari, umeshauloweka, uko tayari kwa ajili ya kupika wali kwa ajili ya biriani. Viungo hivi nakwenda kuvitia kwenye maji ya kupikia wali wangu. Kinachofuata ni mchele. Tutarudi mara mchele wetu utakapokuwa tayari. Hapa wali wetu upo tayari, kwa nakwenda kuchuja maji. Wakati unapika wali wako wa basmati, utoe mapema kabla haujaiva moja kwa moja. Unatakiwa unautoa kabla haujawa tayari kuliwa, kwa sababu utakapokuja kuweka vitu vyako vyote utarudisha jikoni kidogo, na hapo ndo utakuwa umeiva vizuri. Kwa hiyo hapa ninachofanya, nakwenda kutoa nyama zangu. Natoa nyama humu kwenye mboga yetu, kwa sababu nitahitaji nyama peke yake. Sitataka iwe na mchuzi, kwa sababu wali tayari umeshaiva, na ukiweka mchuzi sana wali wako utakuwa rojo na hautakuwa kama biriani. Kwanza utakuwa umeshikamana na mchuzi huo na nyama. Sasa mchele wetu unatakiwa uchambuke, usiwe kama umezidisha mboga. Na hapa nina rangi nyekundu, rangi ya kawaida natumia kwenye keki, rangi ya chakula. Hii hapa ni turmeric, manjano. Kwa hiyo hapa nitakwenda kuanza kuweka wali wangu chini. Ila mimi kwa leo nitakwenda kutumia rangi mbili. Kama nilivyosema, kama unapenda rangi moja utatumia moja. Lakini kama unapenda mbili basi tumia rangi zako unazopenda wewe. Mimi nimependa nyekundu na njano. Hapa nitakwenda kufunika na kuiweka jikoni kwenye moto mdogo mpaka wali wangu utakapokuwa umelainika vizuri tayari kwa kula.
All the stars.
Kama mnavyoona chakula chetu kiko tayari. Hakijawa na mchuzi mwingi na rangi imependeza.
Nyekundu na njano. Kiko tayari kuliwa. Kwa mtu anayetaka mboga, mchuzi ule uliobaki ndio unasevu nao, kwa hiyo mtu anachukua na kula nao. Na lakini hata ukitaka kula hivi, chakula hiki sio kikavu, kiko tayari. Na kufikia hapa tumefika mwisho wa video yetu kwa siku ya leo. Nashukuru kwa kuendelea kutazama video zangu, na usisahau kama ni mgeni katika channel yangu, subscribe ili uwe wa kwanza kuweza kupata video nyingine. Subscribe na kutana notification ili video zitakapokuwa zinakuja unakuwa wa kwanza kupata. Usisahau kucomment na kulike video yangu. Asanteni, kufikia hapo ndo mwisho. Bye. You sing thumbs up.